Lakini sasa wewe uko Nairobi katikati ya town kuna bundle ya shilingi 10. Wewe hujaona economic recovery. Wewe utaona economic recovery if you are not in that sector which is under revival. Wacha mwenye anapanda miwa Mumias. Mumias ilikufa 20 years ago. Buka kwao ni karibu boda ya Nyanza na Western. Mimi najua mpaka kwao, is my good friend. Anajua cross hapo Mumias. Walikuwa wamefunga kampuni ya Mumias. Farmers were not paid for the last 20 years. Kwa hii serikali ya Ruto, mwenye amepanda miwa amepata hata bonus for the first time. No. Mwenye amepanda miwa, kama hujapanda miwa hujasema mwenye amepanda miwa. I'm very specific. Kama hujapanda miwa, wewe utaona economic recovery. Sony Sugar, Sony Sugar, Sony Sugar. Iko Awendo huko kwa mama yangu. Sony Sugar. For the last 10 years hajawahi declare profit. Sony Sugar kwa hii serikali ya William Ruto for the first time imepost profit ya milioni 10. Farmers wanalipwa na wiki 2. Farmers wanalipwa na wiki 2. I can sit here detailing evidence of economic recovery kwa mwenye anataka kuona, kwa mwenye yako kwa hizo sectors. Hapa nyuma tu unaona hii street. Hapa ndio headquarter ya maua ile inaenda nga. Wenye wako kwa biashara ya maua. Wenye wako kwa biashara ya maua na akatake Buka kwa sababu iko vitu tunatumianga naye hapo karibu. Akawasike mko. Ile trip ya hiyo inaanza saa hii mpaka saa 4. Watu wenye wako kwa biashara ya maua, biashara ya maua is on a path of recovery. Hata saa hii hawataki hii kelele ya maandamano na nini na nini. Nikimalizia, najua this is bitter pill. This is bitter pill for some of you. Nataka niongelee bali tunakubaliana na Buka. Wamunyoro sasa ameenda United States of America. In under 1 minute, not 2 minutes. Wamunyoro ameenda United States of America.
Alafu ingie next. Opposition.
Nikimaliza, vumilia.
Opposition.
Wamunyoro ameenda America. Unajua America ukienda. Mimi Raila akienda America, unasikia ameingia Blair Institute, amekutana na potential investors, ameingia John Carter Center, ameingia Kennedy School of God. William Ruto juzi kama hako America, alikuwa Britain na Spain. Nasikia amekutana na Tony Blair. Blair ameweka forum hapo, wanaongea mambo ya food security, mambo ya nini. Wamunyoro ameingia Los Angeles. Mkutano gani amefanya? Ametafuta kijiji ya Wakikuyu huko. Ametafuta Wamunyoro ako America, mnanisikia? Wamunyoro ako America. Hajaenda John Carter Center, hajaenda sijui Chatham House, ametafuta kijiji ya Wakikuyu huko. Na nini anaongea nao? Ameenda huko kubash Mwangi Kiunjuri, anapiga Kimani Ichung'wah. Mimi nauliza Wamunyoro. Mimi nauliza Wamunyoro. Hoteli mingi iko hapa Kenya, iko Blue Post, iko Sagana. Kama ilikuwa nia yake ni kumenyana kisiasa na Kimani Ichung'wah, ilikuwa lazima aende Amerika. Nikimaliza. In under 30 seconds, in under 30 seconds. Na ndio mimi sasa I have very many friends in Central Kenya. Mimi nimeishi hii Nairobi, niko na marafiki wa jamaa mie Mount Kenya hata kuliko my Luo brothers. Mimi niwauliza Wamunyoro kama hata hako Amerika, tungesikia nakutana na mwenye ako na factory kubwa ya coffee, Ameenda mkutano ya coffee ameenda benchmarking kwa county ile inafanya farming ya masi. Si ati unaingia tena hoteli, unaita Samidoh, una call Wakikuyu.
Hapa ni bunge ya mwananchi. Unasikia yenye unataka na yenye hutaki. Hapa unasikia yenye unataka na yenye hutaki.
Kwanza Koome aombe msamaha. Koome aombe msamaha. Hafai kuongea.
Sawa. Ochieng, you have already spoken your point. Allow me to inject you. Allow me to inject you. Sawa. To me naenda Mchungaji kidogo tu. Please, kindly.
Nakuona pia ni announcement wewe.
Sawa, sawa.
Nyamaza.
Alipigana jana nani? Aombe
To me I will go directly. Sawa. Ndaenda directly kwa mambo ya economics. My brother here ameindicate factors as per him they are real. Kwamba inflation rate as per Ruto ilitoka from 9 to around 3 point something. Then akasema economy will grow from number 8 to number 5. Sawa sawa. Ochieng amesema hapa ati wale wenye wanaishi CBD ama town hawawezi jua. Wenye wanaishi ushago ndo wanajua. My friend, there are practical ways of measuring economy kama imegrow. If it is very very true kwamba our rural area iko much better than hapa Nairobi, where it is more metropolitan, where there is a lot of money a transaction, then watu wangekuwa na migrate from urban centers to rural centers. Why we still mbona sahii tunakuwa bado na slums? Kama wewe unajua Nyanza kumegrow, kama wewe unajua Western kumegrow, kama unajua Central kumegrow, mbona mmekamilia hapa Nairobi? Mnakwamilia Nairobi sababu huko hakuna pesa. Hapo mmekuja kutafuta pesa. Hauwezi teseka kama ushago kuna pesa, utaenda huko. So please, there are practical ways of measuring economy. And I will go directly and challenge one fact. William Ruto, the same zeal anayo ya kumeet mapasta, angekuwa na the same zeal ya kutengeleza economy, tungekuwa in a different place. If hiyo passion yenye anayo ya kutengeleza kanisa, angekuwa na hiyo passion ya kutumia pesa yetu vizuri na ajenge barabara, ajenge mashule, ajenge idara ya afya, then we would have been much better. Hatungekuwa tunashinda kwa street. He's normalizing, and by the way, I'm totally against hii kitu ya half term. I'm totally against it. We must make sure Ruto goes through the constitution. Atenda njia ya Haiti, atenda njia ya Somalia, atenda njia ya Sudan. We are more mature. Kuna nchi hapa East Africa na Central Africa, they admire Kenya. This is the only country where in a democratic space tunaweza pingana na serikali na tumesimama hivi. We need to appreciate, not because of Ruto, but because of our own selves. To take this advantage that we can still criticize the government and still be at peace. So let us not take this peace for granted, but in as much as that, we also